Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wa Ng'amba, Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema haleluya. Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Sema Yesu anatawala. Sema Yesu yuko.
Yesu yuko.
Sema Yesu ako hai.
Yesu ako hai.
Walipomuua Yesu walidhani ya kwamba amekufa, lakini siku ya leo anatawala. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako anatawala. Mwambie anatawala. Anatawala mpaka kwa kilabu. Haleluya. Anatawala kwa hizo nyumba zenu. Anatawala kwa biashara. Anatawala mahali popote. Dunia ni yake, mbingu ni yake, vitu vyote ni vyake, walio ndani ni wake.
Oh yes.
Unaweza potelea wapi? Bwana apewe sifa.
Amen.
Unaweza jivisha mwanadamu, lakini hauwezi visha Mungu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Daudi akasema hata akitandika kitanda chake kwa shetani, aliona Mungu amejaa huko. Bwana wetu inuliwe sana.
Amen.
Hakuna mahali unaweza kujificha. Amen. Ila mũndũ ũcio ũngĩ ndũngĩhitha. Haleluya. Hauwezi kujificha Bwana. Maandiko inasema macho yake inaona kila mahali, hata mchanga chini ya mchanga huu anajua kivile kunaendelea. Bwana wetu inuliwe sana. Na kwa hivyo siku ya leo watu wa Ng'amba tumekuja hapa. Jana tulikuwa hapa, leo tuko hapa, bado tunawapenda. Tumekuja kuwanenea baraka, tumekuja kuwainua mbele za Bwana, tumekuja kuwaletea neno. Maisha yenu ibadilishwe, neema ishuke juu yenu, watoto wenu wabarikiwe, wasichana wenu waolewe, vijana wenu waoe, wazee warudi nyumbani, waachane na mipango ya kando. Haleluya. Waachane na pombe, warudi kwa nyumba, walete strong children in Jesus name. Bwana atukuzwe. Unajua ya kwamba ukikunywa pombe utaenda ulete mtoto hoi hoi hapo, anashikwa na homa homa hapo tu kidogo tu. Bwana atukuzwe. Alafu yule mtoto anasumbua watu dunia hii, kwa maana alizaliwa kwa pombe. Na unaona mama anakunywa pombe na ni mjamzito, na jigua mwana arĩaga kĩrĩa nyina ararĩa enda. Amen. Ndio unaona katoto kakizaliwa kakiwa kadogo kanafikiria tu pombe, tondu karerirwo na njohi karĩ nda, goka thĩ ĩno gakĩrĩra rĩmwe gakiuga gũkũ nĩ kwenyuagĩrwo. Bwana apewe sifa. Lazima watu wa Ng'amba atukuzwe. Naomba sisi wote tuko hapa tukuje pande hii. Bwana atukuzwe. Mimi sijawahi ona ati nikihubiri church ati kuna watu wako nyuma yangu. Bwana atukuzwe. Kujeni pande hii, alafu watu waone mtu akitaka kuokoka anaingia hapa kwamba nani anataka kuokoka. Unaona tayari ũngĩũka, mumuone agĩũkaga. Bwana apewe sifa. Lakini sasa mkiwa hapo atajiingiza hapo tu. Haleluya. Alafu ifike nani angependa kuokoka, ananyamaza tu kidogo, anainua kamkono katikati yenu. Bwana atukuzwe. So ni kujeni pande hii sana. Bwana atukuzwe. Unajua leo naweza hubiri na nitoke mpaka huko. Bwana atukuzwe. Katika jina la Yesu. Naitwa Pastor Nduhiu, nimeokoka. Nashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Nafasi hii nimepata niweze kuhubiria watu wa Ng'amba katika jina la Kristo Yesu, na niko na imani ya kwamba for 3 days neno la Bwana na hii mkutano haitakuwa ya kawaida. It must bring a change katika hii maeneo katika jina la Kristo Yesu. Na hubiri pale CFF Gikambura katika jina la Kristo Yesu. Na inashukuru Bwana kwa sababu ya wema wake na fadhili zake in Jesus name. Hallelujah. Nataka kuongea habari ya watu wawili, alafu tuvuke mkutano tuende nyumbani tuonane hapa kesho katika jina la Kristo Yesu. Watu wawili tuangalie tuone ya kwamba vile walibadilishiwa maisha, watu ambao walikuwa na shinda, Bwana apewe sifa, walikuwa wamedharauliwa, walikuwa wameteswa, walikuwa wanadhihakiwa, lakini kupitia Yesu wakabadilishiwa maisha. Na ndio tumeambiwa hapa ya kwamba maisha yako itabadilika, lakini ukimkataa, haleluya, naye atakukataa.
Bwana wetu pewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo katika jina la Kristo Yesu ninaamini ya kwamba tunabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu nashukuru kwa nafasi hii. Nimesimama katika jukwaa hii kuleta neno lako Bwana katika maeneo haya ya Ng'amba. Dakika hii ninakuita Bwana uweze kushuka kwa watu wako Mfalme. Neno lako Bwana, kwa sababu ni kama nyundo na ni kama moto, ni kali kuliko upanga, ukalete mabadiliko katika mchanga huu, katika anga hii, katika familia, katika mioyo ya watu wote Bwana. Mahali hapa Jehova, twakamata anga hii na kunena damu ya Yesu, Roho wa Bwana aweze kutawala. Twanenea anga iashirie waliokamatwa, iashirie mawazo ya wazee, mawazo ya wamama, mawazo ya vijana, mawazo ya wasichana. Kila familia iweze kubarikiwa, kila familia iweze kuinuliwa katika jina la Kristo Yesu. Baba, nisaidie kwa Roho wako Mtakatifu, niwe baraka kwa watu wako Mfalme, katika jina la Kristo Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi kidogo. Akipigia Bwana Yesu makofi mingi sana. Inua mikono yako juu ya kichwa, weka shangwe na vigelegele, weka shangwe na vigelegele. Shangilia Bwana, shangilia Bwana in Jesus name. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema katika Luka 8 mstari wa 43, naongea habari ya mwanamke, Bwana apewe sifa, ambaye alikuwa na shida, but through Jesus Christ hiyo shida iliondoka. Bwana atukuzwe. Tukiamini ya kwamba maeneo hii ya Ng'amba kuna watu wako na shida, kuna watu wanadhihakiwa, kuna watu wanaangaliwa vibaya, lakini kupitia Yesu maisha yao itabadilika katika jina la Kristo Yesu. Maandiko inasema ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Bwana wetu apewe sifa.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Maandiko inasema, hebu nishikie kidogo Pastor Solomon, nitakuwa nikikuitisha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maandiko inasema there was a certain woman. Ambia mwenzako a certain woman ambaye hajatajwa jina lake, na maandiko inasema alikuwa anaugua na alikuwa na shida. Bwana wetu inue sana. Alikuwa mgonjwa, alikuwa anatokwa na damu miaka 10 na ngapi? Na miwili. Bwana wetu inue sana. Huyo ni mtu ambaye alikuwa na neema, alivumilia shida. Kwa sababu gani? Hakuna hata mmoja angekubali kumkaribia kwa sababu ya ile damu ilikuwa inatoka ndani ya mwili wake. Bwana wetu inue sana.
Amen.
Angalia mtu ambaye ako na shida siku ya leo. Watu wengine hawataki kumuangalia, hawataki kumuona, wanamdhihaki, wanamuongea. Wewe ushawaiona mama akiwa na mimba? Bwana atukuzwe. Kwa sababu watu wengine hawaelewi. Mama akiwa na mimba no kinya ikare agĩtuaga mata. Bwana apewe sifa. Lakini wengine wakiona hivyo, na ni wamama wenzake, wanaanza kumdhihaki, hawajui na wao watabeba ile mimba.
Yes. Oh, yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Hey.
Kama mama amepata mimba na ni ya ukweli na bwana yake, tembea tupo ikiwa mbele.
Yes.
Na ukifika karibu na wao tema mate, menda gutaika mataike.
Bas.
Haleluya.
Hallelujah. Yes.
Haleluya.
Amina.
Mama huyu alikuwa na shida, alikuwa anatokwa na damu, hakuna angemkaribia hata moja. Mwathani arogocwo.
Amen.
Gũtirĩ ũngĩamũkuhĩrĩirie tondũ wa thakame ĩrĩa yauraga thĩinĩ wa mwĩrĩ wake.
Yes. Nĩguo.
O ta ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ hakuna mtu anataka kukukaribia wewe kwa sababu ya ile shida uko naye. Bwana apewe sifa. Tunaongea na watu wa Ng'amba ambayo wako na shida, ambayo wako manyumbani, Ambao wametengwa, they are rejected. But today tumekuja na neno, habari ya Kristo aliyebadilisha maisha ya yule mwanamke, anaweza kubadilisha yako. Haleluya, anaweza kukuponya. Mwathani arogocwo. Na maandiko inasema aligharimiwa vitu zake zote akawapa waganga. Haleluya.
Amen.
Mtu akiwa na shinda imemsukuma, imemkalia.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sijui kwa nini watu hawaonagi Mungu, wanaonaga tu mganga, wanaonaga tu mchawi, wanaonaga tu kuenda Loliondo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wanaona tu aende kwa Kafuere.
Yes.
Amen.
Amen.
Akiwa amebeba kuku nyeusi. Bwana apewe sifa. Na anaendaka usiku, haendi mchana.
Yes.
Tondu kwa ngoma nĩ nduma, nĩkĩo andũ mathiaga na nduma.
Amen.
Gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra ndathi kwa mũganga atĩ mũthenya kwĩna riũa.
Nĩguo. Oh, yes.
Hapana, nĩ tũgũkũmenya. Haleluya.
Amen.
Nĩkĩo mathiaga ũtukũ, to maũndũ ma ngoma nĩ ma ũtukũ. Nĩkĩo andũ maratharania ũtukũ, nĩkĩo mĩbango ya kando ĩrekwo ũtukũ, tondũ ũtukũ nĩguo ngoma aceraga.
Yes. Nĩguo.
Haleluya.
Amen.
Maandiko inasema anazunguka kama simba angurumaye, anatafuta kitu cha kuangamiza. Mwathani arogocwo.
Amen.
Nĩ wega kũhoyaga ũgĩkoma, tondũ ngoma aceraga ũtukũ.
Yes. Yes.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ũkarigagwo nĩkĩ ũrauga mbu, no ndũrona mũndũ ũragũteithia. Kona wĩnyitĩrĩire gĩkĩngĩ ũgĩcoka gũkĩra ũkwĩnyitĩrĩire ũrĩrĩ. Bwana tuongee na watu wa maeneo haya wanaosikiza hii sauti ya kwamba unaweza ganga na watu ambao wanakudanganya, wanakuitisha mbuzi mumwage damu, wanakuitisha ng'ombe mumwage damu.
Yes. Yes.
Hao watu wote wanakudanganya, wamesukumwa na tumbo yao. Bwana apewe sifa. Lakini kuna Yesu aliyekufa msalabani, ambaye ako hai, ambaye anatawala.
Yes. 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 Yes.
Damu ilimwagika, alidungwa mkuki, akatemwa mate, akawekwa kofia ya miiba, hiyo yote kwa ajili yako, akatundikwa msalabani, akabeba umasikini wako, ndio wewe uwe tajiri.
Yes. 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 Yes.
Ndio tunasema
Oh, yes.
hiyo maisha yako, hiyo magonjwa inaweza ondolewa kwa damu ya Yesu, sio kwa waganga, sio kwa wachawi, sio kwa watu wenu.
Oh, yes. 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 Oh yes.
Bwana wetu inue sana.
Amina.
Lakini kwa Yesu, Bwana atukuzwe.
Amen.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inenayo mambo mazuri kuliko damu ya Habili.
Amen. Yes. Yes.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Huyu mwanamke anasema vizuri ya kwamba amegharimika vitu vyake. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na ni ugonjwa wa kutokwa na damu ilifanya atoe vitu zake.
Oh yes. Yes.
Mwathani arogocwo.
Amina.
Wengine wameitishwa vitu. Mwathani akumio.
Nĩguo.
Unaona ya kwamba mama ako na shida imemsukuma bwana yake amemuashiria.
Yes.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Unaenda kwa manabii wa uongo, wanakuambia enda kwa nyumba, leta kiti yako. Mwathani arogocwo.
Amen.
Unajua ya kwamba wapendwa wa Ng'amba, kama umeolewa na umeoa na Bwana amekunenea, toa kitu kwa hiyo nyumba yako. Mahali pengine kunahitaji kitu kinaitagwa consultation.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako twaranĩrie.
Twaranĩrie.
Haleluya.
Amen.
Ngai aranjĩra ndute TV, ũria mwana waku kana erutwo, arega ndũkarute.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hapana mzee kutoka kwa kazi anafika kwa nyumba anapata sofa set alinunua ati haiko, ati umeitishwa, ati Mungu amekunenea kama nani? Haleluya.
Amen.
Alafu unaleta shida kwa familia. Unapata Pastor Mwaura hapa Ng'amba, unamwambia gwakwa guthukite niki Ngai anjarĩirie ndute gĩtĩ na ti niĩ ndagũrĩte. Mwathani arogocwo.
Amen.
Consult your husband.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Consult your children.
Oh yes.
Wakikubali ni sawa. No ti kũnyitaga kĩndũ o ũguo nĩkĩo kanitha irahũrwo.
Yes.
Andũ maugage gũtirĩ Ngai nekuo. Bwana pewe sifa.
Ako. Amen.
Tũhũragwo ovyo ovyo.
Yes.
Amen.
Amen.
Niĩ ũngĩnjĩra nĩ warĩrio nĩ Ngai no nginya ngũrie mũthuri waku nĩetĩkĩrĩte.
Yes.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ndio tuache vita hii makanisani.
Katika jina la Kristo Yesu.
Amen.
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 Huyu mama alitoa vitu zake zote. Mwathani arogocwo. Watu wa Ng'amba, umetoa vitu ngapi ndio upate uponyaji?
Yes.
Imagine siku ya leo kuna watu ambao wanatafuta amani.
Yes.
Kwa maana hawana amani katika nyumba zao.
Oh yes.
Wanatafuta kwa kilabu.
Yes.
Wanakunywa bagi.
Yes.
Ati ni amani wanatafuta.
Yes.
Swali yako ni hii, amani hii utaitafuta mpaka lini?
Oh yes.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Na ile maroho huwa inatega watu huko nje. Unaenda kutafuta amani, unapata hakuna amani. Unakunywa pombe, unaenda nyumbani, unalala. Asubuhi yake ile amani haukupata jana, unaona ndio hii sasa. Unaanza kutafuta ingine, bado unaenda huko. Vitu zako ulibarikiwa na Bwana.
Yes.
Unaona zote zimeishia kwa kilabu. Bwana apewe sifa. Unaona zote zimeishia kwa wasichana hawa wadogo. Mwathani arogocwo.
Amen.
Unaona mzee anatembea tu na kadada hapo. Mwathani arogocwo.
Yes.
Lakini bibi yake ako tu kwa nyumba. Haleluya.
Amen.
Unaona anapelekana kadada hapo, kifua kiko jere, kiko mbele. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mkonyo iko mbele.
Bas.
Sasa anatembea hivyo tu.
Oh, yes.
Lakini mama ako pale na nguo ya mafiriri. Mwathani arogocwo.
Amen.
Amen.
Kuja
Wacha niwaambie wazee wa maeneo ya Ng'amba, azinie na mwanamke kama sio wako, maandiko inasema hauna akili.
Yes.
Soma Proverbs 6 verse 32. Inasema ya kwamba ni makaa ya moto unachukua unaweka kwa kifua chako.
Oh, yes.
Utachomeka, ukuliwe shamba, ukuliwe gari, yote ishe.
Yes. Hey.
Mama abaki mahali pale.
Oh, yes.
Alafu unaanza kurudi gĩcagi. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kĩraga andũ anyu ndiũĩ nĩ atĩa gwathire.
Yes.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ĩ ndiũĩ nĩ atĩa gwathire.
Yes.
Ndĩrahoya mũnjiguĩre thatu.
Yes.
Nyone kana no njige kabiacara.
Amen.
Ũrutĩrwo kũ? Bwana apewe sifa.
Yes.
Na ni wewe tu umepeana vitu zako tu hivyo tu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini mama huyu aligharimika. Mwathani arogocwo.
Amen.
Alitoa vitu zake zote.
Yes.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Hebu lete nikusomee hapo pengine. Inasema hivi ya kwamba alitoa asipate kuponywa na mtu yeyote. Imagine, gũtirĩ mũndũ wamũiguĩrĩire tha atĩ akĩmũhonia thĩna ũrĩa arĩ naguo. We ukiona mtu ako na damu hapa imejaa kwa kila nguo.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Unaona mama hapo? Bwana atukuzwe.
Oh yes.
Nani ako na kaleso?
Tupatiwe.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Nani ako na kaleso?
Bas.
Haleluya.
Haleluya.
Mutire gacuka, mutire gacuka. Mundu wina gacuka gake.
Ndurehe kau gaciru.
Bwana apewe sifa.
Amen. Ndurehe karithu.
Amen.
Hey. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa huyo ni mama. Mwathani arogocwo.
Amen. Wewe ohe karithu.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ona kone kanino karithu.
Bas.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Sasa unaona mama.
Wewe
Sasa huyu ni mama.
Bas.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Sasa huyu ni mama. Amekuwa akitokwa na damu katika mwili wake.
Bas.
Bwana wetu inue sana. Na Biblia inasema hivi ya kwamba, akasema ya kwamba na ũnyitire gathimu gaka ti andũ othe ahonoku.
Toguo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Alikwenda nyuma. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Sasa huyu mama, Mwathani arogocwo.
Amen.
Huyu mama alikwenda nyuma.
Yes. Bas.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Watu wangapi najua mnaniona? Alienda nyuma akakaa pale, kwa maana kulikuwa na umati mkubwa sana.
Yes.
Alikuwa amezuiliwa na watu.
Yes. Hey.
Hakuna mtu akemkaribia kwa sababu ya shida ya kutokwa na damu.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini akiwa pale nyuma, maandiko inasema alikwenda nyuma yake, alafu akatafuta kajia.
Yes. Yes.
Mwathani arogocwo. Mũndũ wĩna thakame gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra kũmũkuhĩrĩria.
Gũthondekera andũ njĩra marakũmenete, no ũgĩthiĩ kũgĩra kĩrathimo, they must give away in Jesus name.
Hey. Hey. Yes. Oh yes.
Kwa maana niko na damu, hakuna mtu anataka kupakwa damu.
In the name of Jesus.
Akatembea nyuma yake.
Yes.
Pastor Philip, simama hapa.
Oh yes.
Sasa wewe ni Yesu.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akatoka nyuma.
Hey.
Wewe tiga inegene. Akatoka nyuma hivi.
Yes.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Akaenda hivi, akaenda hivi.
Hey. Hey.
Akagusa vazi la Yesu.
Yes.
Wakati aligusa vazi hivi, Mwathani arogocwo.
Yes. Amen.
Thakame no gũthira yathirire.
Hey.
Haleluya.
Hey.
Thakame no gũthira.
Hallelujah.
Ahutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu, thakame ĩgĩthira.
Yes. Yes. Yes.
Wale wote walikuwa wamemwambia ya kwamba hautaweza, walikuwa wanamdharau, walikuwa wanamtenga, lakini alipogusa vazi la Yesu mwana wa Mungu, damu ikaondoka, nginya akĩambia kũgĩa na arata.
Yes. Hey. Yes. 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 Oh yes. Hey.
Haleluya.
Hey.
Wacha nikwambie, shida ikiondoka, weka maliko kidogo.
Hallelujah. Yes. Yes.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Walikudharau wakasema hauwezi, nunua hata kanyama, mucemanagia kwanyu, ndũngĩgũra nginya kamũtũ, ndũngĩgũra nginya nyanya, tondũ wa ũrĩa thĩna ũgũikarĩire.
Yes. Yes. Hey. Yes. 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 Hey. Hey.
No ahutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu, thakame ĩgathira, mathĩna magathira, mĩrimũ ĩgathira, kĩeha gĩgathira.
Hey. Hey. Lelebos. Lelelelele. Lelelelele. Mama Mosia.
Haleluya.
Yes.
Mwathani arogocwo.
Maka.
Kuambia ya kwamba wanakuuliza nini ilifanyika. Mwathani arogocwo.
Amen.
Nĩ ũcio wahonia.
Yes.
Haleluya. Nĩ ũcio wahonia.
Hey. Hey.
Wanjĩra atĩrĩrĩ, oya kĩbarĩ wambĩrĩrie gwĩtwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Hey. Hey. Nĩguo. In the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Pigia Bwana Yesu makofi, kwa maana siku ya leo kuna watu wanaponywa, kuna watu wanabadilishwa, kuna watu shida zinaondoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Hallelujah. Hey. Yes. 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 In the name of Jesus.
Bwana wetu apewe sifa.
Shakayanda.
Wengine wamefukwa na pombe, wamedharauliwa kwao, ati hawajiwezi, lakini Yesu anapokuja nawe uende nyuma ya watu o arĩa maugaga matendaga gũkuona, wakorwo wĩna thakame ũguo mathondekaga njĩra hau, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũhutio na thakame ĩyo, magagũthondekera njĩra, we ũgathiĩ ũkahutia gĩcũrĩ.
Oh yes. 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 Oh yes. Yes. Eh. Nĩguo. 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 Yes. Yes.
Matiarĩ na thiri. Haleluya.
Amen.
Ndwĩra mũndũ ũcio ũngĩ matiarĩ na thiri.
Matiarĩ na thĩ.
Haleluya.
Amen.
Ũrĩa mangĩninĩrwo mathĩna mao.
Yes.
No mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ atecetwo mũno nĩ ngoma na waganga, akĩmenya haha kĩũndũ kiumĩte kwĩ Ngai.
Yes. Yes. Yes.
Tĩra mũndũ ũcio ũngĩ kĩũndũ kiumĩte kwĩ Jehova.
Eh. Kĩũndũ kiumĩte kwa Jehova.
Gĩkĩingĩra thĩinĩ wa mũtumia ũrĩa, akiuga ndeka mathabu makwa, nikifanya hesabu yangu hapa, hawa wote wananizuilia, no kumĩra ngumĩra.
Yes. Eh. Oh yes. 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 Nĩguo.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na shida yake damu ikitoka, damu inatoka.
Amen. Amen.
Miaka 12 sio michache kutokwa na damu ya mwili.
Amen. Yes.
Wewe ukikatwa saa hii itaigua hata wathirwo nĩ hinya, lakini huyu ni miaka 12.
Eh. Oh yes.
Mwathani arogocwo.
Amina.
Agĩthiĩ akĩmenya inyuĩ mũtiũĩ. Bwana apewe sifa.
Eh. Amina.
Mlikuja mapema hapa, hamujapokea kitu, lakini mimi mumenitaka mkaniweka huko, nitatengeneza kajia hapa okuhetũka tu na thakame ciaku.
Amen. Yes. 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 Eh.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kamenya Jesu e harĩa, ũgaikia ritho na mwena ũguo, kona ona makũrora ũru na makũnyira.
Eh. Eh. Hallelujah.
Unajua ni nini? Unajua kuna wengine wanakuangaliaga tu hivyo. Bwana apewe sifa.
Eh. Yes.
Rĩu gĩkĩ nakĩo nĩ kĩ rĩu?
Eh.
Mwathani arogocwo.
Hallelujah.
Andũ nĩ wĩra magire. Bwana apewe sifa. Kwani watu walikosa kazi?
Yes.
Sasa huyu alikuja hapa kufanya nini? Bwana wetu inue sana.
Amen.
Lakini hawajui siri. Kĩũndũ kiumĩte kwĩ Jehova gĩkĩingĩra thĩinĩ wa mũtumia, akĩmenya haha ingĩoya ikinya ũguo.
Nĩguo. Hallelujah. Oh yes.
Bwana apewe sifa.
Yes.
Nichukue hatua kidogo hivi tu, hawa watu wataondoka, wataondoka.
Amen. Amen. Amen.
Na ulikuwa umati mkubwa.
Yes.
Mwathani arogocwo.
Hallelujah.
Akaenda akagusa.
Oh yes.
Alafu Yesu, kwa maana hakuna watu wengine walimgusa, akasikia kwamba kuna damu imetoka, kuna nguvu zimetoka ndani yake, akasimama.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes.
Imagine mũndũ wĩna thĩna akarũgamia nginya Jesu mĩhang'o-inĩ yake.
Amen. Yes.
Haleluya. Akamsimamisha, akasimama, akasema hapana, kuna kitu kimenitoka.
Yes.
Bwana wetu pewe sifa. Wacha nikwambie siku ya leo, Mwathani arogocwo, ati kwĩna kĩũndũ gĩeka atĩa
Amina.
Kĩahanĩka.
Nasikia kuna nguvu. Sasa wale wanafunzi na watu pale wakaanza kumwambia ya kwamba hapana, ni vile umati iko, ni vile kuna umati wa watu wengi.
Yes.
Bwana wetu pewe sifa.
Yes. Amina.
Lakini Yesu akasema hapana, lazima kuwe kuna kitu kimefanyika.
Yes.
Ndio yule mama akajitokeza, akaenda karibu na yeye, akamwambia nilikuwa ninaogopa.
Yes. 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 Yes.
Mwathani arogocwo.
Amina.
Yesu alimwambia namna gani? Imani yako imekuponya.
Hallelujah.
Huyo mama shida iliishia hapo.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Najua ya kwamba ninaongea na mtu hapa Ng'amba ambaye ako na shida imefanya atengwe na watu wao na society. Hata salamu hakuna mtu anakusalimia. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu anaweza kukununulia hata chai, hata mutura, gutirĩ mũndũ ũngĩkũgũrĩra kwa sababu ya ile shida uko naye. Lakini tumekuletea Yesu mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana wetu apewe sifa.
Hallelujah.
Tumekuletea Yesu mwana wa Mungu.
Yes. Yes.
Gusa vazi lake siku ya leo.
Oh yes.
Ako hapa na amejaa hapa.
Hallelujah.
We tu, we sikia kitu kimetoka juu, kiingie ndani yako.
Yes. Hallelujah.
Ukuje hapa useme nataka huyo Yesu.
Yes. Oh yes.
Uone maisha yako itabadilika.
Yesu. Hallelujah.
Bwana wetu pewe sifa.
Hallelujah.
Hata sisi tulikuwa wabaya, tulikuwa waofu, tulikuwa wabaya.
Yes. Yeah. Yeah.
Bwana pewe sifa.
Hallelujah.
Nĩ tha twaiguĩrĩirwo nĩ Ngai.
Nĩ tha. Ĩni.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukiona tukivaa suti nĩ Ngai.
Yes. Ĩna tai.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu.
Nĩ Ngai.
Bwana pewe sifa.
Amina.
Pombe tumekunywa, kiraiko tumekunywa.
Yes. Yes.
Bwana pewe sifa.
Amina.
Sigara tumekunywa.
Yes.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Tumefanya kila kitu dunia hii.
Yes.
Mwathani akumio.
Amen.
Lakini siku ya leo ni sisi tuko hapa.
Amen.
Ukipatana na huyu Yesu, hata ukiwa na hiyo shida uko naye, Bwana atukuzwe.
Yes. Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Hata mimi nilikuwa nina ciĩtagwo ndũĩ kusukwa nywele ama kutengenezwa nywele. Wamama nisaidieni hapo.
Kushukwa.
Amen.
Kushukwa.
Inaitwa kusukwa ama kutengenezwa, kana gũkĩndwo kana kuohwo njuĩrĩ ka.
Kutengeneza. Nĩ kuohwo.
Sasa hakuna kitu hatujafanya.
Nĩ kuohwo.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Wangapi wanajua kikombe ya 15? Kikombe ya 15. Nani ile ya mabati? Bwana atukuzwe.
Amen.
Ukikosa ya kuenda saloon, nione ni kuonyesha vile inatengenezwa. Gĩcini kĩrĩa kĩega, the original one.
Yes.
Bwana, na nikuonyesha vile inatengenezwa.
Amen.
Alafu nikuonyesha ile mafuta utapaka. Arimis. Haya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unajua nilikuwa ninanyoa box.
Bas.
Bwana atukuzwe.
Amina.
Mimi nilikuwa nanyoa box ile kali.
Yes.
Box ile kali.
Yes.
Na ilikuwa na nywele kubwa. Na singekosa kuenda kanisani. Naenda kwa mto, natengeneza nywele, napaka mpaka chemical. Kanaenda kamoja kamoja.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu najua sasa Sunday naenda kanisani, naitege ngamĩgũthagũtha wega ĩkome wega.
Nĩgetha.
Ngagĩgĩthiĩ kanitha.
Yes.
No ndikĩrĩ mũhonoku.
Yes.
Bwana, tulikuwa wabaya. Haleluya.
Hallelujah.
Kaya Mwathani arogocwo.
Amina.
Ni Mungu tu alituhurumia watu wa Mungu.
Amen.
Ukitoka kwa mlango ya kanisa hivi, saa hiyo umevaa maguo mabagi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na God Papa unaweka hapo, unaitoa.
Bas. Bas.
Bwana pewe sifa.
Amen.
Sasa ukitoka kwa mlango ya kanisa unafanya nywele hivi.
Amen. Ndio.
Sasa unaanza kama mwendo wa simu na umetoka church, alafu barabara ni kama yako. Haleluya.
Haleluya.
Alafu ukitoka hapo unaingia kwa kilabu, unakunywa kila moja. Sasa barabara unaona ni wewe peke yako.
Unaona watu watatu watatu.
Bwana atukuzwe. Na saa hiyo ulikuwa kanisani.
Amen.
Rogera Jesu, rogera Jesu, na chemical iko juu. Bwana wetu pewe sifa.
Amen.
Nĩ Ngai ũtũiguagĩra tha. Mathĩna make twarĩ namo nĩ Ngai. Nĩ kũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo ya Mwathani Jesu.
Oh yes.
Tuligusa vazi ya Yesu tukaokoka.
Oh yes.
Bwana wetu inue sana. I remember one day tulikuwa wanarika wengi sana.
Hallelujah.
Bwana, about 1999 nimutiekera ndio mukuru. Nilikuwa mwanarika. Ha? Wena hinya, strong, courageous. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa tukaenda tukatengeneza mkesha. Yule alikuwa anatuongoza alikuwa mama.
Yes.
Na sisi saa hiyo kabla kesha ifike nitwarugite muratina.
Yes. Bas.
Haleluya.
Mwenye.
Tulikuwa tumepika muratina. Sasa kabla tuende kesha tulikunywa.
Na sisi ndiye tunakaribisha wale wengine kwa kanisa yetu. Mwathani arogocwo.
Amen.
Saa hiyo nikiwa Gĩcagi, nikiwa kijana. Sasa yule alikuwa anatuongoza akatuambia, akisheni hiyo taa. Wangapi wanajua ile taa ya pressure?
Yeah.
Mnaijua?
Mirinio.
Pressure lamp. Sasa tukaambiwa ya kwamba tuakishe. Sasa tukiwa vijana tulikuwa kama wanne watano. Tukaenda pale kuakisha taa. Bwana apewe sifa. Tugithie tawa ikitwa hau tuikaire ũguo rĩ. Tunataka kuakisha taa. Bwana apewe sifa. Badala ya kuweka pressure kwa sababu ya muratina zote.
Bas. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Na ni ndani ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Tulikuwa wabaya kualiko.
Yesu ni Bwana
Haleluya. Tulikuwa wabaya Wakorofi.
kuliko nyinyi. Yes.
Amen.
Amen.
Hapa Ng'amba sijui nani alikuwa mbaya kuniliko.
Yes.
We ũrĩ kanitha we mũrĩu.
Hey.
Na we mũyuthi wa kanitha ĩyo.
Bas.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa yule kiongozi wetu alipoona vile tumeanguka, Bwana atukuzwe, alichukua kitabu yetu ya wanarika akaweka na kalamu ya red. Inyuĩ mũtirĩ yuthi gũkũ rĩngĩ.
Yes.
Haleluya. Sasa tuliamuka hapo, tulikuwa tunataka kumchapa, tutire yuthi tuweke.
Yes.
Haleluya.
Hey.
Kwani sisi wanarika ni nani?
Hey.
Sisi sio wazee.
Ehe.
Na lazima tukifika kuiba, lazima tuibe.
Hey. Hey.
Haleluya.
Haleluya.
Niĩ ndarĩ mwarimu wa gũthomithania makinya, niĩ mũrona haha A to Z.
Bas.
Ningĩkũbundisha kũmĩkata nginya G, ũkarũga mbere kamwe thutha ũguo.
Mĩkate thaa ici.
Bwana, rĩu nĩndakũrire.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini tulikuwa wabaya kualiko wale wanatutazama.
Yes.
Ukiguza vazi la Yesu mwana wa Mungu, maisha inabadilika.
Oh, yes. Oh, yes.
Msituone vile tuko hapa ati tulikuwa wazuri.
Oh, yes. Yes.
Hapana, nĩ tha twaiguĩrĩirwo nĩ Ngai.
Nĩ tha.
Haleluya.
Haleluya.
Korwo ti Ngai tũtingĩtũraga muoyo.
Yes. Nĩguo.
Tũtikĩrĩ na kanitha Gĩkambura.
Nĩguo.
Tũtikĩrĩ na kanitha gũkũ Ng'amba.
Nĩguo.
Ona Mwaũra ndarĩ mwega.
Ĩĩ.
Haleluya.
Mũndũ mũũru mũno.
Hakuwa mzuri hata Pastor Solomon.
Yes.
Hakuwa mzuri akivaa borobotomu.
Kwa Joshua. Yes.
Ha, ya, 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 ya.
Kwa Joshua ma.
Bwana wetu inuliwe sana.
Haleluya.
Akiwa anavuka jicho hivi.
Hey.
Hatukuwa wazuri.
Hey.
Tulikuwa wabaya.
Wabaya.
Lakini Yesu alipoingia ndani yetu, maisha ikabadilika.
Yesu. Hey. Haleluya.
Tũgĩtiga gũthiĩ tũgĩthuathuaga kana kũinamia kĩande.
Hey.
Rĩu tũthiaga twĩrũngarĩte tondũ twĩna hinya wa thakame ya Jesu.
Tũkĩrũgama wega. Haleluya. Haleluya. Hey.
Nĩtũhonoketio nĩ Jesu.
Yes. Yes.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Bwana wetu apewe sifa.
Haleluya.
Rĩu tũthiaga tũrũngarĩte.
Tũthiaga
Twaigua ta tũkũinama hanini, no tũnyuire thubu.
Yes. Yes. Kana kahũa.
Kana kahũa.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Maru makagĩa hinya.
Ĩni.
Tukahota gũthiĩ na mbere tondũ nĩ twahonokire.
Ĩni. Ĩĩ.
Twahutirie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu.
Ĩĩ. Yes.
Njohi ĩgĩthira.
Amen.
Mĩrimũ ĩgĩthira.
Amen.
Mathĩna magĩthira.
Amen.
Kũmenwo gũgĩthira.
Amen.
Gũkĩrwo gũgĩthira.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Waliotuweka X hivi wananipigiaga simu, Pastor niombee.
Bas.
Amen. Pastor niombee.
Nipeleke.
Watu wa Gĩcagi, Pastor niombee.
Yes.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini walikuwa wananijua.
Yes.
Mimi sikuwa mtu mzuri hivyo. Mnaonionanga hivyo. Mwathani arogocwo.
Eh.
Ndari mũru.
Mũndũ mũru mũno.
Na mere ndari mũru. Bwana apewe sifa. Mimi hatukiongea na wewe mara mbili.
Mũndũ ũrĩa arĩ mũru.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini kuna kitu. Haleluya. Si kukunywa bangi na si kuwa msherati. Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini kukeulizwa nani alikuwa na wasichana wengi?
Bas.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Lakini Mungu ni mshuhuda. Si kufanya usherati na si kunywa bangi, lakini pombe, thigara, kĩraikũ kĩa mũgũnda.
Kĩraikũ. Bas.
Haleluya.
Eh.
Iyo yote
Na ni wewe.
Na nĩ niĩ ũmũthĩ ũyũ.
Haleluya.
Ndauga Jesu nĩ mwathani.
Haleluya. Hey.
Ĩ kwa Jesu ti kwega andũ a Ngai.
Hey, nĩ kwega.
Andũ a Ng'amba.
Yes.
Kwa Jesu nĩ kwega.
Hey.
Kwa Jesu nĩ kwega.
Yes.
Mtu mwingine wa mwisho anaitwa Bartimayo. Bwana wetu inuwe sana.
Amen.
Bartimayo alikuwa na shida ya kuona.
Alikuwa kipofu.
Yes.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Akasikia Yesu anapita, lakini kwa sababu ya umati ya watu wakamwambia hapana, hapana subua mkubwa.
Wa
Bwana Yesu sana. Hapana subua mkubwa.
Yes.
Lakini yeye akasema namna gani? Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Yesu akasema ya kwamba hapana, muashirieni ache. Maandiko inasema ya kwamba akaashiria kila kitu, akaenda kwa Yesu. Mwathani arogocwo. Alipoguswa macho aliona hapo hapo. Mwathani arogocwo. Kuna andũ mekũhingũka maitho, kuna watu watafunguliwa macho katika hii maeneo ya Ng'amba, wamekaa kama Bartimayo katika jina la Kristo Yesu. Bwana wetu apewe sifa. Amen. Sema amen. Okay, ni mwarathimo. Mumebarikiwa Bwana apewe sifa.
kabisa. Hallelujah.
Mumebarikiwa Mwanamke aliyetokwa na damu, Mwathani arogocwo.
kabisa. Amen.
Alienda akagusa vazi la Yesu. Mwathani arogocwo. Alipogusa vazi, kapokea uponyaji wake.
Amen.
Maisha yake ikabadilika.
Amen.
Mimi sijui nani ako maeneo haya anasema ya kwamba siku ya leo nasikia Yesu anahubiriwa pale. Bwana atukuzwe.
Amen.
Nataka kuenda hapo. Na wale wanakaa kama Nikodemo, wanaendaga usiku, tunatoka hapa na giza.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukikosa kukuja hapa kesho asubuhi na mapema saa 2 kamili uwe pale kanisani, pale ya CFA pale kanisani. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kanitha yale andũ a Ng'amba, hata wale mnakula nyama, kanisa iko pale juu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amina.
Na Yesu anawapenda.
Amen.
In Jesus mighty name.
Amen.
Ukeane tukwera uhonoke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana atukuzwe. Tusimame tu na miguu yetu katika jina la Kristo Yesu, ndio tukaweze kuomba jioni ya siku ya leo, tukaweze kumuita Bwana kwa sababu Yesu anaweza. Kama aliweza kwetu, aliweza kwa huyo mwanamke aliyetokwa na damu.
Yes. Yes.
Aliweza kwa Bartimayo.
Yes.
Aliweza kwa wale walikaa wakiwa wamegojeka.
Oh, yes.
Kama ndugu moja alikuwa amekaa miaka 38, lakini Yesu akaja akamponya. Yesu, he is the same yesterday, today and forever. He never change. Hallelujah. Habadilike. Vile alifanya mwanzo wakati wa Israeli, anaweza kufanya leo.
Yes.
Alitengeneza njia, anaweza kukutengenezea njia.
Hallelujah.
Alishibua maji hata jangwani, hata wa leo anaweza.
Yes.
He never change.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Imagine amekupatia nguvu, amekupatia uweza.
Yes.
In the name of Jesus.
Amen.
Tusimame mbele za Bwana katika jina la Yesu.
Rababusha.
Tukaweze kuomba in Jesus name.
Rababusha.
Tunapoendelea na kuomba na kuimba pambio moja, tujue ya kwamba kama kuna mtu angependa kupeana maisha yake kwa Yesu, aseme ya kwamba ningependa kuwa kama yule pastor, kama alikuwa mbaya hivyo, ninaweza kuwa mzuri hata mimi, kwa maana alibadilishiwa maisha.
Ripabusa. Makarabusa.
Hata we Bwana anaweza kukubadilishia, anaweza kukuinua katika jina la Kristo Yesu. In the name of Jesus, oh God.
Oh Jesus.
Ninja gete okulaya ni kweli lanie diga nena mawaganu ne kweli lanie nikuka aliwe dige go shanga sanga ndagũthaitha ũnjĩokie nĩngwĩrĩranie nĩngũka harĩ we ndige gũcanga canga ndagũthaitha ũnjĩokie nĩngwĩ Sijui kama kuna mtu mmoja amesema ya kwamba umechoka na vile unaona, umechoka na hiyo shinda, unasema ya kwamba sijui nani aliniroga, pombe nimekunywa miaka mingi, hata kuoa sijaoa, lakini leo nataka huyo Bwana. Kama kuna mmoja angefika hapa ama ainue mkono wake juu mbele za Bwana tuweze kumuombea katika jina la Kristo Yesu. Kwa maana Yesu wako hapa, anawahitaji, anawahitaji katika jina la Kristo Yesu. In the name of Jesus. Na kama hakuna, hatuwezi kupepereza. Amen. Hallelujah. There is another life after death. Na hiyo maisha ndio unastahili kuangalia sana. Wachana na hii ya siku ya leo. Hii itaisha, dunia hii na mbingu itakujwa kama karatasi na itaisha. Kutoka hapo utakuwa wapi? Utaenda wapi? Na njia ni mbili, kwa shetani ama kwa Mungu. Mwathani hatirĩ njĩra ya gatatũ, hakuna hata moja ya tatu. Njia ni ngapi? Mambo ni mangapi? Either uokoke ama ukatae kuokoka. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo. Na hiyo ndio ya muhimu. Okoka, achana na dhambi, achana na maovu, achana hiyo mambo unafanya usiku ukiwa umejivisha, kwa maana Yesu atakukamata. Mwathani arogocwo. Amen. Unajua ya kwamba wakati tulikuwa tunakunywa hiyo kiraiko, ndugu yangu moja ambaye tulikuwa naye rafiki mahali nilikuwa inafanya kazi, yeye alikuwa anakunywa bangi na alikuwa anakunywa bangi kupindukia mahali nilikuwa inafanya kazi. Mwathani arogocwo. Akanipata hapo usiku saa 7 saa 8, akagonga mlango ya kwangu. Nikamuuliza ni nini, jamaa amegojeka arainaina ũguo ta thara, niĩ ngĩciria nĩ kĩbangi. Bwana apewe sifa. Akaniambia niitie mwenye nyumba hii, nataka kuokoka. Mwathani arogocwo. Mimi nikadhani tu ni mchezo, lakini alikuja, tukaenda kugonga mlango hivi. Yule mama hakufungua kwa haraka, jamaa aligonga mlango na teke. Unaona mũndũ etĩtwo nĩ Ngai agakamatwo na moko merĩ ũguo, ona wĩna kĩbangi. Mwathani arogocwo. Akakamatwa hivi, aligonga hiyo mlango. Mama akauliza nini kunaendelea, akasema nataka kuokoka. Alipiga magoti, akaombewa, akaokoka, lakini mimi sikuokoka. Bwana wetu inue sana. Na huyo jamaa mpaka wa leo, miaka mingi imepita, more than 20 years, bado amedumisha wokovu. Na niĩ ndiamenyaga noguo ngekwo nĩ Ngai. Ndanyitirwo ũguo na mama marĩaga ngima, ndainainaga ũguo ta thara. Bwana apewe sifa. Lakini nikakamatwa, nikaokoka. Haleluya.
Amen.
Ndĩna mathigara mũhuko na manyamu mangĩ itakũgweta haha.
Magwete.
Bwana wetu inue sana.
Amen.
Lakini nikakamatwa, nikaokoka. More than 20 years niko hapa naendelea na injili. Na ndiragũagũa nginya Jesu acoke.
Amen.
Ona twagĩa mbuĩ no tũkũhunjia.
Amen.
Tũtireyuna mĩaka nĩ 120.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Hallelujah.
Arĩa mareciria tũkũinama tũtirainama.
Bas.
Mĩaka nĩ 120.
Amen.
Mwathani no wanyua kĩbangi, thigara na kĩraikũ na njohi nĩ ũkũinama. Wĩna 30 tũrĩonaga ũrĩ na 60.
Yes.
Nĩ ũrona kĩraikũ ũrĩa gĩkũragia mũndũ.
Yes.
Mwathani niĩ nĩ Ngai ũnjigui mĩaka ĩrĩa ndĩnayo ndagĩka ĩno ingĩkwĩra ndorete fifth floor na ndũngĩtua. No rĩrĩa ndarĩ na 20 ndahanaga 60. Kĩraikũ materu matarĩ na kũrĩa marĩ.
Yes.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Lakini Yesu akatuhurumia. Hata wewe mzee, Yesu anaweza kukuokoa. Anaweza kubadilisha hiyo maisha yako.
Yes.
Ndukanetigĩre, ndũkaigue thĩna.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Twarĩ kuo na no ithuĩ twĩ kuo.
Amen.
Mwathani arogocwo. Na tũrathiĩ na mbere.
Amen. Amen.
Honokai mũtige na mehia.
Yes.
Jesu nĩoĩ kũgarũra na gũcenjia.
Amen.
Na thĩ ndĩrĩ na raha.
Amen.
Kwa Ngai nĩkuo kwĩna raha iria njega mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu twasema ni asante kwa sababu ya mkutano wetu wa siku ya pili. Neno lako Baba tumeliashiria. Maandiko inasema neno lako ni mbegu na tumelipanda katika mioyo ya watu wa Ng'amba, tukiamini ya kwamba litamea na kubadilisha mawazo, mioyo na nia na maisha ya watu wa maeneo haya. Tunaomba Roho Mtakatifu aweze kushuka na kutawala maisha ya watu hawa Bwana. Tunakuomba jambo moja, ya kwamba wasipotee, wasiondoke dunia hii Kama hawajaokoka katika jina la Kristo, waliotakiwa kufa tuwasema ya kwamba hawataingia hiyo kaburi. Baba wa mbinguni, utazuilia waingie, ndio waokoke, waseme Yesu ni Bwana, wahubiri, watangaze neno lako Bwana, wengine wakuibie, wengine waombe, wengine wafanye biashara nzuri katika maeneo haya, katika jina la Kristo Yesu. Tunawabariki kuanzia siku ya leo. Waliolaaniwa twanena baraka, waliofungwa twakata hizo kamba, hao watu wafunguliwe, warejeshewe maisha yao katika jina la Kristo Yesu. Tunabariki mji Bwana, tunabariki watu wa maeneo haya, tuwabariki kila familia, tuwabariki kila biashara ambayo inakuletea utukufu katika jina la Kristo Yesu. Na tunatangaza ya kwamba mahali hapa Jehova, tutakuwa hapa kesho na bado tutatangaza neno lako Mfalme, na tunafungua watu na mioyo ya watu wako Mfalme. Utubariki Jehova. Naombea kila mmoja amefika katika mkutano wa siku ya leo. Tunaporejea manyumbani, tunaomba kulindwa ni wewe. Damu ya Yesu iwe juu yetu Bwana. Tutangulie Mwokozi uweze kutubariki, na ibada za kesho na ziombea ziwe ibada za baraka. In the mighty name of Jesus, tunaomba flow ya Roho Mtakatifu, the power and the grace of God itakuwa pamoja na ibada zetu siku ya kesho Mfalme. Asante kwa usiku wa leo. Tunaomba ya kwamba tembelea watu wako, ukawainue Bwana na ukawaokoe katika jina la Kristo. Tunakushukuru Bwana, tunakuinua. In Jesus mighty name tumeomba na hata kuamini. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Tunapomkaribisha Pastor Solomon aweze kutumalizia, atuongoze kwa neema katika jina la Kristo Yesu. Mubarikiwe sana watu wa Ngamba in Jesus name, na tunawapenda. Mkitaka kutuona tuko tu hapa kesho pale kanisani, tupatane hapo katika jina la Yesu. Saa 9 kamili tupatane hapo in Jesus name.
Asante, tupigie mtumishi wetu makofi mazuri. Piga makofi mazuri, ni kwa sababu ya Bwana. Bwana wa mbinguni akaweza kukubariki mtumishi na akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Ningesema kabla niseme neno, niseme ya kwamba siku ya kesho tutakuwa mahali hapa, na siku ya kesho tutaanza mapema ili nasi tumalizie mapema. Kwa hivyo ukienda kanisani mwenu uje mahali hapa, na hata ukiwa hauna kanisa, kanisa liko mahali pale, na utakuja utabarikiwa CFF hapa Ngamba, na Bwana wa mbinguni akaweza kuwabariki. Mimi majina yangu naitwa Pastor Solomon Ngige, nahudumu pale CFF Rosegate, na mwenye ametuhudumia siku ya leo anaitwa Pastor Nduhi, na Bwana wa mbinguni akaweza kuwabariki. Tubarikiwe sana. Siku ya kesho tupatane mahali hapa, na tupatane ukija kesho, kuja ukiwa umetarajia kutoka kwa Bwana. May God bless you and do you good. Inua mkono wako. Now may the grace and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Surely goodness and mercy. Shalom, shalom. Kesho tupatane mahali hapa. Thank you.